Ndugu yangu Matiang'i hapa, sisemi ati kwa sababu ye ni Mkikuyu. Nasema ukitaka kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee, uongoze kwa kuunganisha na kufanyia wananchi wa kazi kila pahali popote wametoka. Moro dagadhure, you go everywhere in this country na usimamie haki zao. Na nafurahi tukiwa na Secretary General wetu hapa, mtu ambaye nimejua miaka mingi, tumetoka naye kutoka wakati tulikuwa TNA. Na kwa siasa zake kule Narok, habagui Masai, habagui Wakikuyu, habagui Wakalenjin, habagui Wakuria. Yeye anahudumia wote wakiwa sawa kama wananchi ambao wanaishi, na yeye ni kiongozi wao. Na hiyo ndiyo mwelekeo wetu kama chama. Na hatuwezi kukubali kurudishwa nyuma. Kana nĩmũgwĩtĩkĩra gũcokio na thutha. Na hakuna mtu ambaye anastahili kutisha mwenzake. Hakuna mtu ambaye anastahili kutisha kabila tofauti. Sisi zote ni Wakenya na Mwenyezi Mungu anajua ni kwa sababu gani alituweka pamoja kwa nchi ambayo inaitwa Kenya. Sio kuja hapa kutugawa na kutupiganisha. Hiyo sio haki. Na nataka niseme hivi kwa sababu mimi hii siasa ni ukweli. Yeah? Tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko, na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema. Sisi kama taifa, na ni vizuri tuambiane ukweli, kwa sababu tusipoongea ukweli tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii. Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Na waomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera. Tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi, na tusibague wananchi. Tuuze sera zetu, kazi yetu, kwa sababu unashindwa. Haihitaji mtu awe ni mwerefu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii, kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Sisi tulijaribu kwa vile tuliweza. Nyinyi pia deal with the issue. Na issue ni simple. Wenzangu, issue ni simple. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000.
Ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndiyo shida. Ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Ama ni namna gani wenzangu? Na kama unataka tusaidiane kutatua hiyo shida, semeni tutatue hiyo. Lakini kwenda kuweka shida ati uweke ati oh ni kwa sababu ya huyu, oh ni kwa sababu ya huyu. Na jameni, hakuna mtu ambaye haoni shida iko wapi. Si tuiweke kwa meza tuitatue, kama kweli sisi ni Wakenya na tunapenda nchi yetu. Kwenda kutugawanya huko, oh shida ni kwa sababu ya yule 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 yule. How does that help move this country forward? Inatusaidia kweli jameni? Nĩtũrateithĩka? Nĩtũrateithĩka? Jameni, tujue shida zetu ni shida za taifa na zinatuhitaji sisi wote tutatue. Yeah? Jameni, Wakenya hawatakula maneno wakiwa na njaa, wataka chakula. Mtoto hatasomeshwa na maneno, ni turekebishe maneno ya mashule. Mgonjwa hatarekebishwa kwa maneno, ni tutengeneze mahospitali yetu. Barabara hazijengi na maneno, ni tujenge barabara na mambo yale mengine ambayo inahusu Wakenya. Na mambo haya haina kabila, haina rangi, haina dini, haina lolote, yahusu kila Mkenya pahali popote ulipo jameni. Na ndipo nawauliza wanajubilii, musimame kama Wakenya, musimame kama watu ambao wanapenda nchi yao. Ama ni namna gani wenzangu? Na hata hawa viongozi nawaambia hakuna haja, kwa sababu hiyo ndiyo njama, ati mtu aseme mwingine akasirike ndio aseme. La, wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua. Nyinyi nyamazeni, uzeni sera, muuze sera na museme sisi hatuna haja na ya walioshindwa, sisi tuna haja na Kenya ya kesho. Tunaelewana wenzangu? Ndio mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini? Eh? Eh? Kwiragwo irumi niyo kiria niyo migathĩ ya atongoria, tũrumei tũrumei ona mwatũruma kũu mbere na tũrĩ o haha. Kana nĩ atĩa? Ithuĩ bata witũ nĩ bũrũri witũ, our country and where our country is and where our country needs to go. Tunaelewana wenzangu? Kwa hivyo msiingizwe ati mvutwe mwanze kuongea mambo ambaye hayapo. Ni tuongee yale ambaye tutatenda, yale ambaye tutafanya, yale ambaye itatoa Wakenya kwa shida mbalimbali ambazo wako nazo. Hiyo ndiyo haja yetu, hiyo ndiyo mwelekeo yetu, hiyo ndiyo mwongozo wetu. Na nataka niwaambie, hiyo ndiyo Wakenya wanataka kusikia. Na ndipo nawaambia sana sana wenzangu, msiwe watu ambao wataongozwa na wanasiasa.